Wanachama wenyewe wanashindwa nini kuweka hicho kipengele achaguliwe? Waweke achaguliwe.
Kwa kuna haja ya kuangalia kwenda kujifunza kwenye transformation ya Yanga.
Katiba ile tukajifunza tena kule kwamba mwenyekiti wa bodi awe anachaguliwa na wanachama na wawepo wagombea. Bala Mo anasimama na labda na MCHOME.
Mo Dewji na MCHOME.
Na MCHOME mnanipigia kula pale mbele. Au Mo Dewji anasimama labda na GB 64.
Kwa nini unataja wa Mongoli tu?
Kula Wamongoli sisi tuna uchungu na timu. Wale wote njaa.
Sio Mo labda aseme na watu wengine kama.
GB 64 asimame na Mo, tuwapigie kula za Mo nione kama Mo atamshinda GB 64. Au mimi MCHOME nisimame naye pale kwa wanachama, jamani kila mmoja atoe fakti zake. Tuone kama Mo atapata kula hata moja mbele yangu.
Yeye anasema atasajili wachezaji.
Atasajili wachezaji gani? Yeye akisimama pale, hela yake ya ufadhili lazima atoe. Yaani kuna hela ambazo akubali atatoa, asikubali atatoa kwa sababu ziko ndani ya mkataba. Sisi tunavaa malogo yake hapa, Mo Extra hapa. Sio msaada. Kocha kufanya Mo Dewji bana, aache kutufanya sisi watoto wadogo. Kama anaamua kubomoa bodi ya wakurugenzi, abomoe, ang'oe na mizizi, aanze moja.
Ulikuwa na wakati sahihi kwa haya yanayoendelea ndani ya Simba.
Huu muda ulikuwa sio sahihi kwa upande wangu. Lakini sema nilichokipenda, Mo ni mjanja. Na yeye mwenyewe amegundua huu muda sio sahihi. Kwa alichokifanya, kamshusha kajipandisha. Atajishusha, atampandisha.
Sasa iko ile ile.
Ile ile, yani Mo akiwa niambie Mo ameenda zake kukaa zake South Africa. Mo akai Bongo. Anakaa South Africa. Nani anaendesha timu?
Atakuwa anaendesha online.
Online. Mo anakaa South Africa, nani anaendesha timu? Yeye ni mwenyekiti, yeye ni CEO. Yaani mwenyekiti ndio CEO iko chini yako, haya bodi ya wakurugenzi iko chini yako, wajumbe na wanachama wako chini yako. Wewe ukai Bongo.
Wanasema nyinyi mnaendelea kugombana, wenzenu wanapitisha budget ya bilioni 24 msimu unaokuja. Aliyewapiga goli 7 naye kabaki.
Kwanza mimi najiuliza, Mo yuko Bongo yuko wapi?
Yuko Bongo.
Amerudi?
Sijatufahamu lakini
Inawezekana zile interview zifanyia South Africa. Inawezekana hata Tanzania hayupo ule mzee. Si mitandao tu unajishuti unaposti Ila Yanga amepitisha budget kubwa na ni budget ambayo ina uwezo wa kumsajili mchezaji wa aina yoyote Afrika na akabaki. Kwa sababu unaona mchezaji anasajiliwa labda B nyingi, unasikia B3, B5, B7. Sasa kama bilioni 23 wanaweza wakamsajili mchezaji yeyote wanayemtaka na mambo yakaenda. Na aliyetupiga 7 bado yupo Master Gamondi na kikosi chake chote kipo. Kile kikosi kilichotupiga 7 kipo. Yaani mwenye hatihati ya kuondoka katika kile cha 7 ni Musonda. Sasa wewe niambie tunaponea wapi?
Kazi.
Kazi ile ile. Kwa hiyo mimi nachoambia kwamba Mo Dewji bwana, usajili utakaofanya msimu huu usiondoke Tanzania. Simba ikienda Manungu tuondoke kama Hersi anavyofanya. Simba ikienda kwa Majaliwa tuondoke. Simba ikienda nani Kigoma tuondoke. Ukae pale jukwani uone watu wanavyofeel, uone watu wanavyoumia Simba ikipoteza. Nadhani itakuwa ni chachu ya Simba kufanya vizuri na wewe kusajili wachezaji wazuri.
MCHOME, nani anaweza kumaliza makundi ndani ya Simba ambayo yanatajwa kuwepo? Kwa sababu hata mwekezaji mwenyewe jana pia amekiri kwamba makundi yapo. Nani ambaye anaweza kuyamaliza?
Mwamposa Bulldozer ndo anaweza kumaliza wale makundi.
Kwamba mkaombewe.
Tuombewe tu.
Kayage mafuta basi.
Tukanyage mafuta kila mmoja ale kiapo mbele ya madhabahu, maisha yaende. Otherwise baba pale kuna hela. Hamna sehemu yenye hela iliyokuwa na maelewano.
Kipindi cha jana jiuzulu kwenye speech yake alisema kwamba hata Yanga wanasajili wachezaji ambao wanafeli, lakini wao kwenye kuwaondoa ni tofauti na Simba, wao hawatukanani, wanaondoa kimya kimya.
Wanaondoa kistaarabu. Ni haya. Ingia. Unaingia umefeli. Wewe mwenyewe unasema bana basi nimelizika. Lakini sasa ukisajili kifamilia haumpi nafasi mchezaji, akifeli anakulaumu wewe kwa sababu wewe haumpi nafasi. Mimi nadhani kwamba tuige vitu vingi kwa Yanga, sio makosa. Yeye mwenyewe yule pale nani, jana nimefuatia mwenyewe ile speech ya Trajera, anasema kuna vitu Yanga wameiga kutoka kwetu wakaviboresha.
Try again.
Sasa mbona wenyewe wanasema Yanga wameiga, kwa nini sisi tusije kwao vitu tukaviboresha na sisi? Tuache unafiki babu, Yanga ametuacha mbali.
Kwa mfano kwenye usajili wanachama hivi labda.
Sasa wewe angalia, kuna kiongozi mmoja wa Simba, ndio maana naambia wanachama wana D mbili. Anasema eti Mo aache timu, wanachama wana uwezo wa kuiendesha ile timu. Nimecheka. Sasa kama Yanga ina wanachama 60,000 imeingiza milioni 600 msimu mzima.
Sisi wenye wanachama leo hai 2000 tutaingiza shilingi ngapi?
B.
B
Hapa kadi zenu zina gharama.
Aba kila mwanachama achangia milioni 10 labda. Hilo swala halipo. Kwa hiyo mimi nadhani ni wakati sahihi wa kumpa heshima mwekezaji na kumsisitiza awe anakuja uwanjani.
Bado anasema bana kuna wachezaji Yanga pale mafrija ya gandishi bwana. Hii taarifa yenyewe haijawashtua kwa kile ambacho alikisema Azizki siku ile Insta Live kwamba msimu ujao yeye hawezi kuwa top scorer, kuna Dube na Gede.
Kwamba Dube ya wale lazima wawepo. Yaani iko hivi, Yanga iko serious. Na ule usajili wa Dube sio siri tena. Usajili wa Dube kwenda Yanga ulikuwa tetesi hizi, sasa hivi chakuwa official. Mimi nadhani siri ipo kati ya Chama na Simba, Chama na Yanga. Hii ndio bado fukuto fukuto hii. Na mbadala wa namba Joyce Lomalisa, kiungo namba 6. Yale maneno Mo Dewji alikuwa ameandikiwa aseme. Ile speech Mo Dewji kaandaliwa asome.
Watu wa upande wa pili wanasema kwamba hivi ina maana Simba hamna watu wengi kiasi hicho kwamba mnakuwa mnahitaji watu wale wale wanajirudia, kwa sababu wenyewe wanatolea mfano, wanasema alitoka labda alipotokea Dr. Mshindo Msolla akaingia Engineer Hersi, lakini kabla ya Dr. Mshindo Msolla alikuwepo kina kuna Imani Madega, alikuwepo kina kuna yule mzee mwingine nani yule. Walikuwepo viongozi wengi wa Yanga ambao wakitoka wanaingia wengine, wanaingia wengine, matajiri wanaingia wengine.
Yani sisi watu wapo. Sema plani ya Mo ni ile ile, I dominate team. Hawezi kuidominate team kwa kuingiza watu wengine. Kwa hiyo Mo anachokifanya, anatoa huyu, anaingia yeye. Anaingia, anatoka yeye, anamrudisha huyu. Kwa hiyo ni vile vile. Yaani kinachoendelea Msimbazi sasa hivi ni kile kile. Usajili ni ule ule. Yaani hamna kitakachobadilika. Kwa sasa haya, okay, Mo unasema unapigwa, unaingia wewe kuwa mwenyekiti. Bodi ya wakurugenzi unakaa kikao na nani? Na Try Again huyo. Sasa umebadilisha nini? Kama unafuta futa wote, ingiza wapya. Lakini eti wewe nimemuomba mwenyekiti abaki na amekubali. Sasa michezo ile wanatuletea.
Ina maana na mashabiki wa Simba mna upungufu wa D mbili.
Elimu, mashabiki wa Simba elimu hawana, wanashangilia kabisa. Bwana aondoke, anaondoka anakuwa mjumbe. Na yeye ndio anajua matatizo ya Simba. Kama anavyosema kwamba shida kubwa ya Simba ni usaliti baina ya wachezaji. Na scope tulifanyaga wewe na mimi hichi kitu nikakwambia Simba kuna timu mgunda na timu makocha wa kigeni. Mimi naonaga mbali. Lakini watu hawanikubali tu maoni yangu. Lakini mimi natoa maoni yenye faida. Niliwaambia kuna timu mgunda na timu ya kigeni. Yaani kocha wa timu ya kigeni ana timu yake na timu mgunda kuna timu yake. Na tayari hichi kitu kakiona. Alafu wewe shabiki wa Simba unatoka unaambia wewe mchome, wewe chawa. Maoni yangu wanayaelewa viongozi. Kasema kuna usaliti mule ndani.
Wachezaji.
Wachezaji ni wasaliti. Kwa tafsiri yake nini? Akiwepo mgunda wanajituma, wakileta makocha wengine wanacheza chini ya kiwango. Aidha kuna baadhi ya mechi wanauza. Wanarudi mule mule kwenye mfumo wangu. Lakini wewe mtu mwenye D2 ambaye huna hata degree ya elimu, huna degree hata ya kuosha vyombo, hata hotel management hauna, unakuja mchome. Wewe chawa tukusikilizi. Watu wasomi wananisikiliza na viongozi wa Simba wananisikiliza kwa taarifa zenu. Usaliti utaitafuna Simba.
Usaliti?
Utaitafuna Simba usaliti.
Kuna haja ya kutafuta mwekezaji mwingine?
Kanuni inaruhusu kuwa na wawekezaji watatu kwenye hisa 41%. Tuongeze. Mosi upo na kanuni ya BMT, sio BMT wale wanasema kwamba mwekezaji mwenye hisa 49% wao watatu, tuongeze wengine wao watatu. Mo asitoke, waongezee wengine watatu wafadhili wawepo pale, uone kama atakubali. Na hiyo haiwezi kupitishwa kwa sababu bodi sana yeye.
Mangungu anasema kwamba kwa Mo kusema kwamba amerudi kuwa Trageni kumchagua Mo kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ni kinyume na katiba inavyoelekeza. Katiba inaeleza kwamba mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi atachaguliwa na wajumbe wa bodi. Ina maana bado kuna mvurugano ndani ya Simba.
Ndugu yangu, nakupa mfano mdogo. Kwenye vikao vya familia anayesikilizwa ni yule mwenye hela. Yaani kwenye vikao vya familia ukiwa una hela, ukitoa mchango wako anakuambia ukitaka kuongea, subiri kwanza, subiri. Mzee unasemaje? Yule mwenye hela ndo anaongea vya maana. Mangungu inawezekana anachosema ni fact, lakini atamsikiliza nani? Hela hana. Kwa hiyo Mo ile Simba ni ya kwake na anafanya anachojisikia. Na anaweza akajiuzuru yeye akamweka CEO nani mwenyekiti mwingine. Ni ya kwake. Yeye ndio mwenye hela pale.
Lakini katiba haifuatwi.
Katiba haifuatwi, katiba anaifuata nani? Katiba yenyewe kaitengeneza mwenyewe. Yaani wewe utengeneze katiba mwenyewe. Ushaelewa? Katengeneza katiba mwenyewe. Anaifuata nani?
Yeye ndo anafanya anachojisikia. Mimi nachoambia tu wana Simba, msimu ujao mateso yako pale pale.
Sio kwamba watu wanasherehekea wanaona kwamba kiboko ya Engineer Hersi amerudi sasa, usajili utafanyika mkubwa mno.
Nisikize nikwambie, hizi ni danganya tocho, diet danganya tocho. Danganya toto. Sasa kwa sisi ambao wenye C na A tunamuelewa, ila wenye D mbili, wenye F huwezi kuelewa. Tajiri ni mjanja. Yaani tajiri ashatuona sisi wana Simba ni mambumbumbu. Anafanya anachojisikia, anaamua anachokitaka. Shida ya Simba so katiba kwanza waibadilishe. Mwenyekiti na Mangungu awe mwenyekiti au wanachama wao wanamchagua mwenyekiti wa bodi. Mbona Engineer Hersi alipigiwa kura na wanachama?